Karibu sana kwenye Tanganyika TV. Kwa majina naitwa Emmanuel. Leo tuko hapa Kabramata kwa mzee wetu ambaye yeye ni kiongozi wa Wakongomani hapa Sydney, vile vile ni kiongozi wa kikundi ambacho kinaitwa Asida. Lengo ya sisi kuwepo mahali hapa ni kuhusiana, tumepokea simu nyingi kwa sababu mzee wetu ameumwa kiasi, na ndicho ambacho kilichotufanya tuwepo mahali hapa ili kumuuliza nini chanzo ya ugonjwa. Kwa hiyo usitoke karibu na TV yako, kaa nasi uendelee kupata taarifa hii.
Kwa majina naitwa Theophile Longo. Mimi nimeoa na ni baba wa watoto 6. Nimeshukuru kupokea Tanganyika TV hapa nyumbani. Nimepitia mambo magumu zaidi sana, magonjwa ambayo nimeyapitia, na ni vizuri pia niwape wandugu moyo na niwashukuru pia kwa yale ambayo wametenda kwa ajili yangu. Wakati nilipokuwa hospitali, waganga walijiuliza huyu mtu ni mtu gani? Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walikuja kuniangalia kwenye hospitali, na ilileta mshangao mkubwa kwa waganga, kwa sababu watu ambao wamekuja kuniangalia ni watu mamia, naweza nikasema, na ilikuwa kitu cha kushangaza sana. Namba ya watu ilikuwa kubwa na waganga walijiuliza huyu mtu ni mtu gani? Kwangu mimi ni hali ya upendo. Watu waliokuja kuniangalia walikuwa wengi. Simu nilizopokea hospitali zilikuwa mamia ya masimu. Simu zimetoka Australia, simu zimetoka nje ya Australia, simu zimetoka sehemu mbalimbali. Hiyo kitu kilinipa moyo sana. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru sana. Nimekuja kukutana na Tanganyika TV ili niweze kuwashukuru wandugu wengi waliokuja kuniona hospitali, wandugu wengi walionisaidia kwa maombi. Leo sasa hivi ninajisikia afadhali.
Pole sana mzee kwa magonjwa yaliyokutokea. Kweli ni magonjwa makubwa, maana sisi wote tumeweza kusikia na tumesikia mioyo iliuma sana. Lakini watazamaji wanataka kujua chanzo ya ugonjwa ni nini na ugonjwa ulikutokea ukiwa wapi.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nilienda kazini asubuhi na nilirudia kazini kwenye vipande vya masaa 9. Wakati nilitoka kazini, niliingia nyumbani nikajisikia ninasikia kizunguzungu sana. Nikasikia ninapata kizunguzungu kikubwa sana. Hapo hapo niliomba jamaa ifanye nguvu kwa haraka sana inipeleke hospitali, kwa sababu nilisikia kizunguzungu kikubwa sana. Na nilipofika hospitali, hospitali ilisema, oh, mmefanya kitu cha lazima sana. Hii hali ingeendelea nyumbani ingekuwa hali mbaya sana. Kwa hiyo kilichonisumbua kabisa kikubwa sana ilikuwa high blood pressure. Ilinisumbua sana tena sana. Na hapo hapo niliingia kwenye maserumu kwenye hospitali, nikaanza matibabu. Jamaa ikarudishwa nyumbani, nikabaki mwenyewe hospitali. Matibabu yakaanza hapo hapo. Kwa hiyo ugonjwa ambao umenisumbua mwezi mzima niko hospitali ni ugonjwa wa high blood pressure. Ninashukuru Mungu na ninashukuru wandugu kwa maombi yao. Ninashukuru wandugu wengi waliokuja kuniona hospitali. Ninashukuru Mungu kwa sababu hali yangu inaendelea sasa kuwa vizuri zaidi. Inaanza kujisikia vizuri. Ndio hiyo naweza kusema.
Sijui kama una neno lingine la mwisho la kuambia watu, kwa sababu wewe ni kiongozi wa Wakongomani hapa Sydney, tena wewe ni kiongozi wa group ambayo inaitwa Asida.
Kwa hiyo unaweza ukaambia watazamaji nini na watu ambao wanakufuatilia kwenye hivyo vikundi?
Okay. Neno langu naweza kusema la mwisho ni la kushukuru wandugu wote. Wakati unapoumwa, ndugu anachukua simu, anakupigia, anakupa pole. Kwa hiyo mimi ninawashukuru wandugu wote, kabila zote zilizokuja hospitali kuniona. Kuna wandugu wale ambao hawakupata nafasi ya kuja kuniona hospitali, walipiga simu, ninaendelea pia kuwashukuru. Pia ninaweza kushukuru sana na kuwajulisha wandugu walio kwenye state zingine, walio sehemu zingine, kama mwili wangu umeanza kurudia kabisa vizuri. Kwa hiyo wawe na moyo ya kwamba mimi ni mzima, mimi niko salama. Maombi yao kweli ilifanya kazi, ninaendelea sasa kujisikia vizuri. Ninashukuru pia sana kwa wandugu wanaoendelea kuja kuniona nyumbani, kunipa shukurani, kunipa pongezi. Kwa hiyo ninashukuru sana. Kwa hiyo wandugu walio kwenye state zingine, msiwe na wasiwasi, mimi ni mzima, nina nguvu sasa hivi na hali yangu inaendelea kuimprove kila siku. Hali yangu inaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo mimi ni mzima na ninawashukuru sana kwa maombi yenu. Bila maombi yenu nafikiri singetoka hospitali. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu. Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Kama mlivyosikia hapo awali mzee alivyoongea kuhusu magonjwa yaliyomtokea, kweli mzee amepitia mengi na mzee ameumwa kiasi, na ni kwa wale watu ambao hawamjui au hawakwenda kule hospital ndo ambao wanaweza wakasema kwamba mzee hajaumwa, lakini kweli mzee ameumwa kiasi. Ila tu leo tulitaka tukuletee hii habari, usikose kuwa nasi kwenye zingine exclusive interview ambazo tutakuwa nazo hapo mbeleni, na usikose kusubscribe channel yetu. Asante sana.